Viongozi wanaoegemea serikali wameendeleza ziara yao ya uwezeshaji wa wafanyabiashara katika kaunti ya Wajir, wakiongozwa na Naibu Rais Kithure Kindiki na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Wamewahakikishia wakazi wa kaunti hiyo kuwa utawala wa Kenya Kwanza hautawatelekeza kwa maendeleo. Wakizungumza kwenye hafla hiyo katika uwanja wa Ohahei wakati wa mpango wa kuwawezesha wakazi kiuchumi, viongozi hao wamedai kuwa utawala wa Rais Ruto umedhihirisha dhamira ya maendeleo eneo hilo kwa kutekeleza tangazo linaloelekeza kuondolewa kwa vikwazo hasa wakazi wa kupata ama wakati wa kupata kitambulisho na stakabadhi zingine muhimu za serikali.
Nyinyi ni watu wangwana, amuamini ukabila, mnaamini umoja wa Kenya. Mimi nauliza watu ya Wajir, Tarbaj, nyinyi ni wa Kenya ama wa kabila? Nyinyi ni wa Kenya? Yule mtu anasema ati nyinyi ni terrorist, nyinyi ni Al-Shabaab.
Aliingia kiti akasema Wasomali ni wananchi wa Kenya pia. Hii mambo ya kutiita wa Al-Shabaab, hii mambo ya kutudharau, hii mambo ya kutufunga, President amesema hiyo yote inafutwa.
Kwa hiyo agreement ilikuwa akiingia ya kwanza Northeastern itakuwa part of Kenya na ataitoa vetting of acquisition of vital documents like ID, passport na hiyo ingine inaitwa birth certificate.
Kuja tuwasaidie, tuwatoe bottom, tuwapeleke wapi? Tuwatoe bottom, tuwapeleke up. Na ndio kwa maana tumekuja leo tusaidie akina mama na vijana. Na hii pesa tumekuja nayo ni pesa yetu, kwa sababu tunajua ya kwamba ukisaidia mama umesaidia jamii.
Tuendelee mbele mtazamaji, ambako